Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mtoto wa Mama Richard Rich Mavoko amezua maneno mengine tena, amefanya ya maneno ambayo watu wengi walikuwa wayafahamu, basi watu wengi wayafahamu. Right now mtayajua haya ambayo pengine ulikuwa hujayajua. Ni maneno ambayo Rich Mavoko ameulizwa na akathibitisha kwamba yeye pia alishawahi kuambiwa na mtu wa karibu kabisa kutoka Usafini. Enzi hizo yuko ndani ya record label ya Wasafi, sio yuko nje, yuko ndani ya record label ya Wasafi. Inadaiwa kwamba Harmonize Rajab Abdul Kahali all the way kutoka mkoani Mtwara ni msanii pia wa muziki huu wa Bongo Flava. Right now yuko chini ya record label yake mwenyewe Konde Music Worldwide. Ni moja kati ya vyanzo vilivyomfanya Rich Mavoko aondoke pale Usafini. Narudia tena, ni moja kati ya vyanzo na inadaiwa, sio kwamba ndio ukweli, inadaiwa. Na Rich Mavoko yeye pia amesema kwamba naye pia hayo maneno alishawahi kuyasikia, lakini hawezi kuyakubali direct, kudai kwamba Harmonize huenda alikuwa anamchongea kwa Diamond Platnumz au la, na hawezi kuyakataa kwa sababu aliyemwambia ni mtu wa karibu sana, tena kipindi hicho alikuwa na mahusiano mazuri na record label hiyo ya WCB Wasafi. So amedai kwamba hawezi kuyaafiki kwa 100% na kumhukumu Harmonize, lakini pia hawezi kuyakataa kwa sababu afahamu, lakini naye pia alishawahi kuambiwa kipindi hicho yuko ndani ya record label ya Wasafi na mtu wa karibu kabisa na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Ebane, Richard Martin Rich Mavoko amefanya interview moja na Salama Jabir kwenye kipindi chake cha Salama na amefunguka mambo mengi na mazito sana. Ameelezea kuanzia safari yake ya muziki ilivyoanza, ilikuwaje mpaka akafikia hatua ya kuingia Usafini, lakini pia maisha yake ya Usafini yalikuwaje pale WCB Wasafi. Je, alikuwa na furaha au ndo hivyo tena alikuwa ananyonywa na yeye? Amefunguka pia sababu gani hasa zilimfanya akaondoka pale Usafini, pamoja na hayo ya Harmonize na maneno mengine mengi ambayo nadhani unatamani sana kuyasikia, na nimekuletea hapa uchambuzi wa kina wa hayo maneno ambayo Rich Mavoko ameyazungumza. Kwanza kabisa ni safari yake kabla ya kuingia WCB Wasafi. Kama unavyojua Rich Mavoko alitoka zamani kidogo, so kuingia WCB ili atoke, aliingia Usafini pale ili muziki wake uzidi kwenda mbele na kusonga mbele na kwenda mbali zaidi na zaidi na zaidi. Hapa kuna mkanganyiko kidogo wa taarifa. Yeye anadai kwamba kitu kilichomfanya aingie Usafini ni ofa ambayo aliletewa mezani, lakini ukimsikiliza Salam alishawahi kusema kwamba Rich Mavoko alikuwa akihitaji au akitaka Salam amanage kama ambavyo alikuwa ana manage AY kipindi hicho, na alikuwa ana manage Diamond Platnumz, na as you know Salam alikuwa kiongozi wa record label hiyo ya Wasafi. So Salamu akachekecha, akapiga mahesabu, akaona kwa nini pate tabu kummanage AY alafu niwe kiongozi wa Wasafi na ni manage msanii mkubwa Diamond Platnumz, alafu at the same time pia ni manage Rich Mavoko. Akamwambia kwamba it's better uingie Usafini alafu huko basi nadhani tutamenejiana vizuri. So akampa ilo wazo na Rich Mavoko akaliafiki, akamletea mkataba, akausoma vizuri, akauelewa, akakaa nao, akausoma tena, akalala, akaamka, akausoma tena, alafu akasign deal na akawa msanii rasmi wa record label hiyo ya Wasafi. Nakumbuka tarehe ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi Juni mwaka 2016. Kwa wale wahenga wenzangu mtakuwa mnakumbuka vizuri, miaka kama minne nyuma, mitano hivi, akatambulishwa rasmi kama msanii mpya wa Wasafi na akaachia ngoma yake ya kwanza chini ya record label hiyo ya Wasafi, anaizungumzia Ibaki Story. Lakini ukimsikiliza maneno ya Rich Mavoko ambayo ameyazungumza kwenye interview hiyo, amesema kwamba Wasafi bana walimletea ofa. Walimletea ofa mezani na ofa ilikuwa imeshiba kidogo, ilikuwa ina kitambi, ilikuwa inapumua, ni ofa ambayo imeshiba. Akaangalia ile ofa akaona, nahitaji muziki wangu ufike mbali zaidi, na kwa sababu kiwanda cha muziki kuanzia miaka hiyo ya 2016 kilikuwa kinahamia kwenye digital, akaona hawezi kumanage yeye mwenyewe, ni vyema aingie huko, cause kunahitaji investment kubwa, video kali. Kipindi hicho anadai kwamba pengine alikuwa hana hizo fedha za kufanya muziki wake ufike kule ambako alikuwa anapataka, so ikabidi asign deal, akasign pale, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, mambo yakaenda sivyo vile ambavyo alikuwa akitarajia. Nitakujuza kwa kina, lakini kabla Rich Mavoko hajaingia Usafini, kuna baadhi ya watu hawajui safari ya Rich Mavoko kabla hajaingia Usafini. Mimi nakumbuka vizuri kabisa, nimekuambia kwamba nimekuwepo kwenye hii industry kwa muda kidogo, kama undercover. Nilikuwa nayajua mambo ya watu wengi sana. Unajua Rich Mavoko alitoka zamani kidogo, kuna ngoma ilimtambulisha, ile ngoma ya Silali ilikuwa ngoma kubwa sana, ikamtambulisha rasmi kwenye kiwanda cha mziki huu wa Bongo Flava na muziki wa East Africa nzima kwa ujumla. Baada ya hapo akaachia ngoma nyingine zikafanya vizuri sana, ngoma kama Follow Follow Me, ngoma kama Marry Me, ngoma kama Roho Yangu, ngoma kama Pacha Wangu, zilikuwa kali sana. Ikafikia mahali wezamini wakawa wanamkompea na Diamond Platnumz kwamba Rich Mavoko na Diamond bana nani mkali. Lakini ilifika muda, mimi nakumbuka kabisa muziki wa Rich Mavoko ukawa kama mwaka huo 2016 2015 mwishoni, muziki wa Rich Mavoko ukawa kama unaenda kwa kuyumbayumba hivi, akiachia ngoma hazifiki kule ambako tulikuwa tunahitaji zifike. Kipindi hicho msanii yoyote ambaye alikuwa anatoka na akafananishwa na Diamond Platnumz, basi ilikuwa inafikia muda kidogo anayumba, anatetereka. Ujamaa amefananishwa na wasanii wengi sana. So Rich Mavoko ilifika muda ngoma zake akawa akitoa hazifiki kule ambako alikuwa anataka. Alafu ni mjanja sana Rich Mavoko, akishaona hilo swala anatulia kidogo. Nakumbuka aliachia ngoma kama Wanakutamani, haikufanya vizuri, watu wakawa kama wamechoka design fulani hivi, akaamua kutulia. Alivyotulia ndo tukasikia mwaka 2016 amejiunga kwenye record label hiyo kubwa ya Wasafi na kuachia project yake ya kwanza, naizungumzia Ibaki Story, ambayo ilifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Cause alikuwa kwenye record label kubwa sana. Baada ya kuingia Usafini, muziki wa Rich Mavoko ndo ukawa kama umesimama tena, ukaelevate kidogo, grafi yake ikapanda na akaanza kutoa hit song, akafanya Ibaki Story, akafanya ngoma kubwa kama Kokoro, so akarudi kwenye ile piki ambayo alikuwepo. Lakini kuna baadhi ya watu wanasahau kwamba kuna muda pale katikati pale Rich Mavoko ni kama alianza kuyumbayumba hivi. That's why akawa anatafuta management nzuri ambayo itasimamia kazi zake. Watu huwa wanasahau hilo, lakini wanakumbuka zamani sana kipindi hicho miaka 2014 2010 ngapi alipokuwa akifanya vizuri na ngoma zake nyingi kadha wa kadha, kama sijui Follow Follow Me, Marry Me, ngoma kama Pacha Wangu na ngoma nyingine kadha wa kadha. Ila kuna kipindi grafu yake ilishuka alafu ikapanda tena baada ya kuingia Usafini, akaachia hizo ngoma, lakini ndio hivyo tena. According to yeye, hapa tunafuata maelezo yake sasa, anadai kwamba kitu ambacho alikitegemea sicho alichokikuta. Walikubaliana makubaliano hivi, alafu ukaanza undugu na ujamaa. Msanii anaposaini mkataba na record label fulani, waga wanakubaliana kabisa, ndani ya mwaka bana, mitaachia ngoma 4 au ngoma 3 na zote video inabidi gharama yake isiwe chini ya milioni 30 au milioni 20. So ukiangalia huo mkataba unauona kabisa huenda ndo mkataba ambao alisign na akasign, lakini badala yake anadai kwamba ukaanza undugu na ujamaa. Alikuwa atoi ngoma kama vile walivyosainishana mkataba, ukaanza undugu, ukaka, yani mtu na mdogo wake badala ya kuwa mtu na bosi wake au mtu na mfanyakazi wake. Alivyoona hivyo, according to yeye, anadai kwamba ndo akaamua kuondoka ndani ya record label hiyo kubwa barani Afrika. Nazungumzia record label ya WCB Wasafi iliyo chini ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa Salama akamuuliza swali moja, alishawahi kuyasikia ya maneno kutoka kwa watu wa karibu pia wa huko kwenye hiyo familia kwamba Harmonize kipindi yuko pale Usafini na Rich Mavoko kipindi yuko pale Usafini, Diamond alikuwa na orodha ya wasanii wakali wa pale Usafini, na namba moja as normal as usual alikuwa yeye, hilo halina mjadala wala halina ubishi. Alafu nambari 2 akawa amemweka Rich Mavoko, alafu nambari 3 akawa ni Harmonize, nambari 4 akawa ni Rayvanny na kuendelea. Sasa Harmonize anadaiwa kwamba alikuwa hataki kukaa pale kwenye nambari 3, alikuwa anataka kuwa msanii nambari 2 pale. Baada ya nguli Diamond Platnumz, basi alitaka awe yeye nambari 2 Harmonize. Akaanza kumletea, jamani sio story za kweli, kuna baadhi ya watu wanaweza kaanza kuchukia, inadaiwa hivyo, na ndio swali ambalo Salama alimuuliza Rich Mavoko na kujuza kwa kina, alafu nitakusomea jibu la Rich Mavoko. Harmonize anadaiwa akaanza kumletea chokochoko Rich Mavoko, akaanza kumchongea kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, akaanza pia kumpigia simu, anampigia simu alafu anamweka loudspeaker. Yeye alikuwa hajui kama ameunganishwa, alafu kina Diamond na watu wengine wanasikiliza, alafu Rich Mavoko anaanza kufunguka kila kitu. So inadaiwa hivyo kwamba Harmonize alianza kumfanyia chokochoko fulani hivi Rich Mavoko, na Rich Mavoko alithibitisha taarifa hizo kwa kusema kwamba naye pia alizisikia na aliambiwa na watu wa karibu kabisa ndani ya record label hiyo. Sema hakuwahi hata siku moja kuzithibitisha au kumkamata Harmonize akifanya hivyo au kushuhudia kwa macho yake, lakini hizo taarifa anadai kwamba alikuwa anazifahamu na sio ngeni kwake baada ya kuuliza swali hilo na Salama Jabir. Sio kwamba ndio ukweli, lakini taarifa hizo zinasema hivyo. Mwaka 2018 Rich Mavoko akaamua kuondoka Usafini baada ya kuona kile ambacho alitegemea kukipata ndani ya record label hiyo hajakipata. Akaanza kufanya kazi zake yeye mwenyewe, akaachia project kadha wa kadha, nyingine zikaenda za mwanzoni sio zikaenda sana, lakini zikaenda kiasi, lakini kuna nyingine hazikwenda kabisa, kuna nyingine zikawa haziendi. Rich Mavoko huwa ana akili sana, anapumzika alafu akirudi anarudi kwa kishindo. Amerudi na mini tape yake yenye ngoma 8, ina ngoma kama Baisho, Niwai, Lalama, Silimisha, Wa Moto, Kolokolo, Bad Boy featuring AY wa Milele. Kuna baadhi ya ngoma zimefika at least sehemu fulani, sio zimekuwa hit song kubwa sana, lakini kuna ngoma nyingine ndio hivyo tena hazijafika popote pale, tunaweza tukasema hivyo. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya maoni, yani kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.